Sasa kupa kuchie.
Asekupa kuchie.
Mhm.
Kuchie kuchie kuchie.
Hey!
Ala.
Mimi nawaambia Buda,
Tayari.
Ehe.
it's always a good morning.
Mazee.
Eh, manze nataka kusikia watu wa Point Black, Point Back.
Ehe. Aha.
Eh, bana siku zenu zimekuwaje?
Aha.
Mmekuwa vipi?
Aha.
Asekupa kuchie.
Nanipa mimi nianze.
Anza bana, tuambie wiki yako imekuwaje my brother.
Anza.
Man Matedi, nimekuwa fiti.
Ehe.
Nimekuwa shughuli hapa 1212. Tunapiga shughuli.
Yeah.
Lazima tung'ang'ane. Uchumi inakataa, lakini najua 27 tutafanya ile kitu.
Unajitu. Ala.
Ama namna gani?
Ni vile my friend.
Namna hiyo bwana.
Ni vile.
Wiki yangu imekuwa poa.
Anaitwa ndugu yangu Males, unasemaje?
Aha.
Wiki imekuwa fiti.
Ehe.
Mhm.
Tunasukumana na our source of income.
Eish.
Hiyo nashukuru Mungu.
Huyu ni lover boy.
Anasukumana na source of income.
Huyu ni lover boy.
Bana.
Aha.
Nimesikia nani amesema pale kwa ile nini yake.
Hautaji mamazi.
Unaweza kuwa na sembe lakini unasukuma.
Yeah, man.
Aha.
Eh, ana nini mdeadly. Anyway, unasemaje?
Hiyo ni kali eh.
Wiki imekuwa swadakta man.
Ehe.
Kwanza kabisa nataka ku appreciate wana Point Black, mmekuwa
Mhm.
Ehe.
mkishow up pale, mnatupea motisha man, tunaendelea viatari.
Mhm. Aha. Aha.
Yes bana.
Manze, pia mimi wiki yangu imekuwa fantastic.
Aha. Aha.
Alafu guess what? From that fantastic stuff, nikiingia pale kwenye internet, mtandao, ai, napatana na kitu deadly bro.
Aha. Kabisa. Aha.
Nataka niwapatie kaka snippet.
Aha.
Ni ka story kadogo tu.
Aha.
Alafu niambie, after hiyo niambie, ehe, ingekuwa ni wewe ungeichezaje? Na kama si wewe, jiki kwa hiyo shoe.
Tupe, tupe. Tupe.
Uniambie una preempt what will happen to this character yenye nataka kukupatia.
Aha. Tupatie story.
Yeah.
So pale hivyo kuna mbogi, sema kuna kijana mdogo tu wameendaenda, unajua vile campus, ukishamaliza campus there's a lady in this story.
Mhm. Mhm.
Kutakuwa na three characters.
Mhm.
There's a lady, a guy, several children, and who?
Aha.
And the brother to the guy.
Okay, okay.
Umeelewa?
Yeah.
So kwa story yangu, this guy, this lady ametoka toka pale, a very energetic smart lady.
Mhm. Aha.
Mamake na baba yake, mama mwalimu.
Mhm.
Unajua vile watu wazazi mara mingi wanatakaga teacher, kama mama yako ndio teacher, anatakaga
Aha. Eh. Aha.
Ndio hapo.
wewe usome wapi?
Aha.
Anda
Mali anafunza ndio akumonitor.
Eh, ukwe principal.
Wewe nini?
Ukwe principal.
Una bas.
Aha.
So same case. So msichana pale bidii lazima.
Mhm.
Kaenda pale high school akachafua man.
Mhm.
Akaingia wapi? Akaingia chuo kikuu cha wapi?
Mhm. Mhm.
Nairobi University.
Aha.
Akapiga medicine.
P.
Safi.
P.
V.
Aha.
Samahani watu wangu. V Nairobi University.
Aha. Mhm.
Akapiga kitu safi pale inaitwa medicine. Unajua ukishafanya medicine kuna tuna ile agile hata society, hata kama umetoka kwa village
inakutambua
Cream de la cream.
wanakutambua tu, wanajua wewe very soon utatutibu hapa bana.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Hatuwezi lala tukufe bana, na huko utatusota hapa na pale, mgonjwa pale za community. So amerudi pale, kila mtu kuna ile tegemeo fulani.
Aha.
This one is destined for greatness.
the savior, the savior.
Huyu anatoka shule, mapesa pesa, kazi, yani unajua kwanza unatokanga hivyo unapigwa kwanza 1 year ya full salary.
Life inajipa. Mhm.
Kama umefanya medicine 1 year full salary inaingianga tu, so kupoa.
Mhm. Mhm.
So ule dem wetu akiwa pale mapenzi inaanza kunoga.
Mhm.
Kuna kajamaa pale kamepiga low, jana wa suti suti, vitu zimenoga safi.
Mhm.
Wanaingia wanapata mtoi, kupata mtoi, love inaanza.
Mhm.
Unajua kwanza umetoka graduation unapata mtoi, life inakaa hivi hivi, but mkiwa na mapenzi, lawyer na daktari, mambo inaweza kuwa ngumu kweli.
Ni nini ingine?
Nini ingine? Vitu zinaenda poa, wanaenda wana buy land, wana invest, kila kitu inaenda poa, you know?
Mhm.
The dream team.
A dream come, like unaweza sema this is a, what do you call it? A dream ya kila msee. Yani everybody anaweza taka life kama hiyo inakaa in order.
Mhm. Mhm.
Hata kama kulikuwa na hiccups hapa na pale za huyo mtu alikam, these people were in the right direction.
Mhm. Okay.
So yeah, eventually wameenda wameshapata mtoto wa kwanza ule mwenye walianza naye, wameshapata wengine, life inaendelea vizuri, wamesha buy land, wanaishi poa, wamejenga.
Mhm.
Ai.
Mhm.
Okay, pale 1 year, after a few years, hata ni many years, huyu bwana akasema, niko na ndugu yangu pale mashinani, nasikia unataka kufungua college ya media. Kuna kijana anaweza piga shughuli pale, amemaliza shule juzi tu,
Chukua hiyo.
Mhm.
anaweza ingia pale apige shughuli, what a guan.
Mhm.
Si kijana brother yake ameshaingia, akasema sasa huyu brother yako yuko mashinani, tutamleta kutoka mashinani Aingie wapi? Aingie wapi?
Ndio.
Aingie jiji kuu.
Mhm.
Ingie jiji kuu juu unataka kufungua ka college. I want you to actually mwache run your college, but
Mm.
Mhm.
wewe ndio utakuwa the overall supervisor. Alafu yeye anaweza kuwa mtu wa managerial pale, anaangalia angalia kazi vile inaenda.
Mhm. Inasukuma. Mhm.
Dem anajua manze mi kurun vitu na familia inakuwa tricky. But anyway, kama umesema
Mhm.
Anachukua shingo upande.
hivyo, wacha tu tuchukue hii story. But mi sijaipenda. But anyway, juu nakupenda, wacha ndugu yako akam. Ai, ndugu yake kukuja bro.
Mhm.
Kumbe ndugu ni mali safi.
Mhm.
Ah,
Ai, ai, ai.
Ndugu ni mali safi tena.
Bwanake.
akapata butterfly.
Eh, siku hizi wanaume wanaitwa mali safi.
Ushaipatana na kijana, ushaipatana na kijana na kamali safi, yani
Ala.
Mm.
Hey, hey, hey.
anaka tu.
Ala.
Eh.
Ai, wewe.
Aha. Aha.
Wewe hujaipatana na kijana hadi unasema ah, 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 ah.
Ah, kama mimi si ndio? Ndio bwana.
Wewe ulisikia wapi?
Lakini msanii tunaweza kubali, lakini hapana, hapana.
Wewe ulisikia wapi?
Sasa huyo
Eh, bwana.
Aha.
ungemuona hata wewe ungesema. Anyway, so amekaa pale akaingia kwa ile family.
Aha.
But sasa hii family kitu umerealize hawa si hakuna mahali nimesema walifanya harusi, kwa sababu most of the time ukipata mtu hii before mwanze ku get things
Aha.
Mm.
kama we stay nini nini, mshabon watu hiyo wameshaanza kukuja, mnaonanga harusi kweli,
Mshabonza.
Mhm.
mnaona hapa hata tutahitaji harusi, so mnaishingia on that errand. Alafu hii ni familia, bwana ni lawyer, mama ni daktari, so ni kutoka nitoke. Huyu ametoka ameenda country jirani, huyu ametoka ameenda place ingine, hawana time ya kuongelelea marriage vitu kidogo kidogo, so ni
So hakuna time ya kuongelea.
Mhm.
busy busy, ni kazi, ni investment. Yani bwana akifika kejani amechoka, next day anaenda wapi? Rwanda.
Mhm.
Ako na mamishoni in and out of the country.
Yeah.
Mhm.
So anytime the husband is busy, unapatanga nani?
Mhm.
Unapatanga the wife anaanza kumiss vitu zingine.
Mm.
Vitu kama gani?
Mhm.
Kwanje uko
Conjugal rights.
Mm, yeah.
Ndio bora.
Haki yake jamii.
Na kijana ameingia pale ni kijana kijana amejiweza.
Ah,
Mhm.
Hapa Mausgen,
barubaru.
Mhm.
kijana ako on.
Mhm.
Wapi? Tunaenda naye, yeye ndo anamdrive kwenda shule, yeye ndo anaenda naye dinner dates. So unajua by the way kuna meetings zinatakikana, sijui walimu wajalipwa. Wanaenda na huyu kijana. Wakitoka, you know when you stay, ukispend a lot of time na mtu, you start opening up, you start discussing. So huyu demu wetu akaanza kukua ni kama ako in a safe space na brother ya huyu bwana yake. Umeget?
Mhm.
Ai, sasa si safe space tu. Wanasoma nini?
katiba.
Ala.
Ala.
Anasema inakunjwa kama chapo.
Ai. Any day huyu bwana ametoka ameenda Rwanda na watoto wametembea tembea.
Ehe.
Ai, si vitu zinakulwa.
Walai.
Ile huwa
Ala. Kumbe hii ni Ministry of Agriculture. Wanafinya au wanalima everywhere.
agriculture.
Kong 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 kong.
Eh, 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 eh.
Piga hivi, piga hivi, piga hivi. So
But so umesema walikuwa na watu wengi.
walikuwa wanatoa sosi watu hizi, unajua sasa hii watu hiyo washaanza kuingia campus. Kama kijana huyu mwenye alizaliwa nini,
Ah,
Mm.
ashaanza kupiga piga campus nini nini. So huyu madam ako hapo on his 40s, on his 50s.
Kwa peke yake.
eh.
Mhm.
Ai, madam anafurahia. Kijana wa 29
Hizo ni gani jo?
Anasikia amerudi ujana.
Ay, ay, ay.
anakunguta vitu.
Aha.
Sasa hii siku huyu madam, hii ndio sasa ile siku nimefanya hii story niwapee.
Mhm.
Huyu madam, sorry guys.
Mhm. Mhm.
Huyu madam ameenda wapi?
Mhm.
Ameshapeleka bwana yake kwa airport.
Mhm.
Bwana yake anafaa atoke aende wapi? A different country. I don't know whether it was Germany or where.
Mhm. Mhm.
Alikuwa anafaa atoke aende another country. Huyu kijana Ken, si ndio huyu brother yake sasa?
Mhm.
Si ndio anapiga hizi utakata hiyo part ya Ken.
Mm.
Mhm.
Si yeye ndio anapiganga hizi ma errands, oh, twende tufanye hii, twende tufanye hii, but bado wanakulaga vitu.
Mhm.
So hii time is the best day kwa sababu nani? Bwana yuko.
Okay.
Watoto wako wapi? Watoto wako campus.
Mhm.
Make sure ameenda
Hakuna mtu anatusumbua, nyumba tumeachiwa bana.
Mhm.
So ni shughuli.
Mhm.
Madam ameishi kupangia hii siku, yani hadi ameweka petals kwa bathtub, ameweka weka.
Wow. Hey.
Yani nikikwambia wakufanya kila mahali, nitakuwa nakudanganya.
Aha. Aha.
So hii time bana ndio wanafurahi, wanafurahi. Wakiwa kwenye furaha, wakiwa kwenye furaha.
Ay, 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 ay. Shit. Aha.
Ai, kwa mlango. Nani?
bwanake.
Bwana, bwana, si watoi.
Watoi.
Watoi wako sherehe. Bwana amefika. Kumbe alisahau kitu kwa nyumba akasema, ah, sitawapigia niwasumbue. Wacha tu nirudi nione, nichukue ndio nitoke tena. Ai.
Ay, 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 ay.
Manze kidogo nimesikia kulia jo.
Ai, anafika anapata nini? Anafika anapata bathtub bana. Kuna sense of petals. Hata hakuambiwa, alifungua anapata bibi ako kwenye nduru, hata hajaipiga nduru kama hiyo tukiwa na yeye.
Eh.
Eh,
Amekung'utwa.
Aha.
Itakuwa mbaya.
Hey.
Walifanya sana. Sasa hiyo sasa bwana akuona hivyo, si bibi akaingia kwa script bro.
Eh. Aha. Mhm.
Ikifika
Ai, ni nduru. Naomba msamaha. Naomba Bwana. Bwana nisamehe. Aki Bwana, sikujua hata si wewe. Unajua mnafanana.
Ah, ah, ah.
Unajua Akajaribu msamaha mingi, akajaribu msamaha mingi bro.
Hiyo ni excuse gani?
Bwana akasema jo haiwezi. In fact, hata wacha nichukue tu key niende nifikirie manze nini imehappen hapa. Juu hata nimeshtuka bana. Ai bibi na ndugu yangu sasa, hata kama ni kuua nitaua ndugu yangu. Achukua funguo manze, akagurumisha gari and he went off. Na unajua tu vizuri most of the time ukiwa pale kwenye anger or bitterness na umeingia kwa drive mode, unaanza na kukanyaga mafuta na hasira na haikuwangi poa. So accidentally ati I thought we were together. I thought we were. Ah, mimi siwezi jua bro. Ah, kujua huo. Kujua nayo inakuwaga an ex. Kujua haijai kuwa option.
Utafanya nini mzee? Umeingia pale unasikia demu anapiga nduru mazee, hadi hujaifikisha hizo extent.
Ah, mimi pale mimi kwanza kuna
Anasema go on.
Eh, eh,
Anasema kabisa
kunakuwa na kamashini na kuwaga nimeweka mahali.
eh, eh.
Kwanza nakachomoa na kaeka tu mahali kwanza namwambia ehe.
Continue.
Sasa ati continue. Kwanza shuka. Shuka.
brother yako huyo, ni brother yako.
Keti hapo. Hakuna story ya brother yangu hapo. Kama hakukumbuka mimi ni brother yake, keti hapo.
Unapatia chance ya kuvaa nguo.
Mwambie kaa hapo. Ah, tena vaa nguo, avae nguo aje. Kaa hapo. Wewe kaa hapo. Haya. Wewe kwanza dance. Fry. Silikuwa fry. Fry kwanza. Ruka na ruka ruka na ruka ruka. Nachukua ile whip. Unajua ile whip fulani mnakuwa mmeweka mahali. Kuna bunduki kwa mkono. Kuna ka whip fulani kana kwa kazuri. Wanajeshi wanapenda kukatumia. Hiyo kwanza unaweka kwanza vizuri, safi safi. Safi safi safi. Unaweka kadhaa hapo, alafu sasa unawaambia haya, kila mtu kutoka leo. Kwanza pesa yote yenye ni yangu kata kwanza. Nenda. Eneo muendelee na upuzi yenu na huko mbali.
Na unawapa chance ya kuvaa nguo.
Ah, wanapanguaje?
Wanaenda hivyo waende.
Wende. Wende. Wapatane nao jana patana nao huko nje kwanza.
Lakini bro, unajua unasahau context.
Lakini naweza wapatia.
Unasahau context.
Naweza wapatia.
Huu ni mama watu wako.
By the way, ni 50 years.
But si unaocheki watu wao washakuwa wakubwa.
Ni 50 years. The good thing that you only mama watu wako na 50 years. So utawapatia tu ile respect ya if any. Okay, siwezi piga bibi yangu obviously. Lakini ndugu yangu. Lazima boko kadhaa. Haizi na free. Atafanyia mwingine hivyo. Lazima kiboko. So mama vaa, enda nyumbani. Rudi tu kwenu. Enda waambie watu wenu kile umefanya 50 years later. Sasa bibi, kijana hapo boko kadhaa arudi kwao. Na ni hivyo.
Mali sio unaonaje?
Na ni hivyo. Sasa utafanya nini ingine?
Mimi kwanza namchukua,
Unamchukua unamrudi.
namrudisha kwao kwanza. Si ni mimi namchukua nimrudishe kwao, nielezee wazazi wake kuko, ni make it official, things are done.
Yeah.
Kama ni watoto tutashughulikia baadaye. Ikifika kwa ndugu lazima tu mlime lime kidogo hivi, lakini si ile brutal, but bado pia mpeleke nyumbani bado.
Lazima discipline. Hii ni kama
But sasa now the challenging thing itakuwa so very hard to trust another person. Ikifika hapo, so hii kidogo itani
So inamaanisha itakuwa hard for you to move on.
unasema to move on.
itakuwa so hard to move on.
It's a trauma yenye utacarry forever.
Itakuwa forever.
Kwanza ukiongeza the time spent hapo.
Ah, mi naye siwezi jikazia future. Kitu roho safi tu ni wanasonga, alafu mi naangalia eh?
Na unapata mwingine.
Na allow future, na allow future ili Mm.
Lazima uchukue mwingine. Si lazima uchukue uoe, but obviously huwezi kaa ati sasa umerudingi tu zero.
Yeah.
Ati wewe unakumbukanga. By the way, wakienda
Hapana.
Juzo utadua.
huko nje high chances watapigana tu tena. Ama high chances wataenda kusoma constitution tu tena.
Mhm. Eh.
You get me?
Eh.
So hapo I feel wewe lazima life yako iendelee.
Eh,
Lakini sasa pia mi nataka muangalie hii kitu kwa angle ya madamu. Wewe unaona nini inaweza push huyu madamu kufanya kitu kama hii?
Kwanza, cha kwanza ukiona madamu amefanya hivyo, wewe tu ujue kuna kitu ufanye.
Mm.
Ukiona madamu amefika mahali anafanya kitu kama hiyo, wewe tu ujue kuna mahali ulikata connection, Dem alishachoka, nakwambia twende madate, twende ma out, wewe ufollow, wewe ufuati.
Mhm.
Yaani uli lose touch yako kwake. Ndio dem yako aanze kuona na watu wengine, ama hata saa hii on the dating part. Ukiona
Hakunanga aspect ya understanding. Madem tu show, hakunanga aspect ya understanding jo.
understanding as in
Si anafaa ku understanding, mazee anaweza pata husband wake maybe ako busy.
Like si anaelewa huku kazi.
ah, unaona hata ukiwa busy aje?
Schedule ndio hiyo ina push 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 kabisa.
Unaona hata ukiwa busy aje? Kama kuna kitu usiwahi lose touch nayo ni wife yako. Juu ukisha lose touch na wife yako ni hivyo. Ah, ni hivyo.
Kimsingi make time for what's important.
Eh. Juu ndio nafaa kuwe number one kwa food chain. Yeye ndio nafaa kuwe priority. So inamaanisha ukianza kuweka job kama priority, oh sijui investment, sijui nini, utalose hiyo touch. Na obviously akipatana na mtu mwingine tu hapo kando, kijana wa campus. Hey, atakusiagia bro, utakuona kulaga mabakshi.
Hata achilia.
Ay, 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 mazee nimesikia hiyo story mazee hadi niko like niko afraid mazee, marriage ni kitu worth it kweli.
Ni wapi?
Marriage ni kitu worth it maguy.
Lakini hao hawakuwa married.
Wako married but hiyo ni kama married tu.
Kama
That's marriage.
Eh, you are okay. Acha nisi
Unajua marriage si wedding. Unajua most of the time sisi tuna assuming marriage ni wedding, but marriage si wedding.
Ni nini?
ni emotional.
It's not the wedding itself, it's the you staying to, it's you coming to be one na mle watoto ama mgrow pamoja, all that that comes with marriage. Marriage sio hiyo day moja utasema yes I do.
Hii ingine tu ni hii ingine ni kuweka stamp.
Well, as long as tu ulishasema yes I do, hata kama ni kwa bed ama kwa room, uko on. Uko on marriage.
Hadi wako on.
So
Eh?
Eh, uko on marriage.
unasema ingine.
Eh?
Wewe unasema ingine ni kama kuweka stamp.
Aha.
Ingine inakuwa tu stamp.
Aha.
Na ndio maana inakuanga mbaya ati watu wengi walispend millions on wedding. Alafu ikikuja kwa marriage anaanza kutreat huyo dem ka shit.
But they end up
You get? If you really want to marry someone, you need to think about the entire time yenye mtakuwa pamoja, which is more than 10, 50 years yenye mtakuwa together. Si siku moja yenye mlitokea Sunday moja ama ka Saturday kamoja ama Friday kapigwa kapicha fulani, sijui mmevaa gown na nini, then you're like, eh, wedding yetu ilishia hapo.
Eh.
Ah, hiyo ni stamp tu.
But mi naona hii mambo iko complicated because mi nimeishi kuelewa kimsingi it's through time you can really know someone, na endapo unaweza kaa na mtu miaka 40 naye alafu afanye something out of the sense, inamaanisha we don't really know people. So in like, are we safe?
mi
But
hii aspect ya kumove on, mi na feel okay. Huu mtu umespend naye for almost 50 years and yet she can manage to do that to you. Sasa ule mtu mtapatana na yeye, how sure are you ukicompare na huu unaenda kazi, like your work is abroad ama nini nini, your busy schedule. Uko sure this person next mwenye utapatana na yeye atakuwa so willing kunini ku persevere your work schedule?
do we really know people? Let me get to you then tajibu ya huyu. Do we really get to know people? No, when you're marrying your wife, she's a girl. But over years, men forget that these women are growing and she's no longer the girl you knew. She's growing to be someone older or mature.
Sure.
Not even a social.
Gasoso. Aha.
She's becoming a lady now.
Aha.
Not the girl you met 10 years ago.
A woman, a woman.
Sasa hii pia priorities zake ni mingi. Unapata ako na watu hii vitu kaa hizo. So pia akitaka kukosa kukuchoose anaweza. So it's you to stand firm kama ni your household and your house ama your family. Ni wewe as the man to make sure you're calling the shots. If you want your family to be united, make sure you're creating time. Unatengeneza hizo dates out of your busy schedule. Huwezi niambia wewe unakuanga day to day, Monday to Sunday uko tu busy kazi. Eh, yeah. Hiyo Friday, hiyo Sunday, hiyo Saturday afternoon, hiyo Sunday ni uko free. Make sure you're bonding with them. Make sure you're outside. Make sure mwambie, eh, tuendeni place fulani. Let's go catch up. Let's go play games. Make sure watoto wako wote and your wife in particular ana feel presence yako kwa life yake. Alafu unauliza trust. So the problem with men, we tend to change not the problem. We don't change the problem. Kama unasikia kila mtu amesema, ah, shida ni huyu dem and all that. But that is not the problem. The problem ni ati wewe as the man, nini umelearn from your mistake? Ama nini ulilearn over the years? Achana na this situation ya amekucheat. Let's assume you want to change. You say me umforgive. Sema ati huyu msee amefanya hivi, hata nimforgive ni change ways. Hapana, hiyo imesha go.
So the next person utapatana na yeye, try as much as possible to be available. Try as much as possible to create time to ensure you will also please her. Lakini kama umplease, hauko pale, bwana utagongewa bwana hata na mtu wa gate.
Lakini na feel pia tunapatiana, lakini na feel pia tunapatiana room for the ladies to do anything, because unapatanga saa zingine schedule imekupush as a man.
Unasikia huyo anasikiagwa. No.
For me, okay, according to my understanding ni as a man unafaa push your work ndio ina come first, your work ndio ina come first, alafu sasa the other things zina follow.
Mimi ni kitu nilifeel familia.
Unaona ukipata your own work Monday to Monday, there's something you're doing wrong and you'll never be wealthy with that schedule.
Monday to Monday si fiti.
Ukikuwa na schedule yako, wacha nikwambie saa hii, man to man, schedule yako ikikuanga Monday to Monday, there's something you'll miss out na life yako itakuanga complete. Make sure you have time for the boys. Make sure you have time for your wife. Make sure you have time for your children. That is what in account yangu as wealth and success. Na maana unaona, as much as una chase goals and all things, make time for money to work for you. Si wewe usikuwe wewe ndio the actual labor. Ukiwanga wewe ndio the actual labor, then utaishi hapo milele. Na with time utakuwa fatigued.
I'd like to make a nuance kwa hiyo. Again, na understand life ni one man's show. Kuna mtu mwenye akibalance work na life ina make sense kwake, na kuna mse akigo for work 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 bado ina make sense kwake. Hizi ni nuances, let's not forget that.
Ndio maana atadinyiwa.
Hmm?
Ndio maana atakuwa anagongewa.
Sasa ndio kitu nasema kitu sasa good.
Sasa kienda.
So hii thought process yangu ina lead wapi? Thought process yangu ina lead that a woman in a man's life anafaa understand the man, anafaa understand alikuja kwa this man na the trait ya the man ilikuwa hivi. Unajua one thing yenye naweza sema ni wrong ni kama the man ana shift. Unajua kama the man alikuwa always available alafu hayuko available, inamaanisha maybe ampata priorities kwingine. But sasa the man always ulikuwa unajua this is a man mwenye ni workaholic. Ni workaholic. Kuna watu wenye na make sense akikuwa kwa job, akikuwa kwa lap yake mazee, anafeel ako heaven. So the woman amekam ana understand the man ni workaholic. Alafu tena inakuwa problem. So I think hatufai kuachia madem pia hiyo room sana.
Will you be okay? Will you be okay?
So mostly unasema it's the men that shift to nini, to the women, ama ni women pia they don't.
No.
Uje get concept.
Understand kitu tunasema mzee.
Tulie.
Sino najua
But
Eh?
Oh, you understand concept.
kimsingi amesema si kwa kila mtu sawa.
Eh.
Lakini nakwambia, unaona kenye nakwambia ni aje? Unaona as long, unaona kama sisi for example in life, ndio maana ulikuwa unasikianga watu wenye wanakuanga better na wase wali understand that as much as I need books, I need to also socialize. Ukipata mtu ako so invested in books, amemiss gap ya socializing. Ukipata mtu ako so into the socials, amemiss part ya books. So the good trait about life that you are able to balance. Get a 5-day schedule ya work. Get a Saturday, Sunday for yourself na the kids na your family. Itakuwa easier. Lakini ukiniambia unakuanga always at work, wewe tujue jamaa kwa hapo chini kwa gate anaficha mali yako na mali yako siku moja.
Ona. Niko na maswali mbili.
Kuna swali muuliza, sorry, wacha nijibu hiyo, wacha nimrespondie.
Aha.
Kuna swali muuliza ya what if this person ulimpata akiwa workaholic, si ndio? Wewe tujue dem yako, cha kwanza anaanza ku crave things. Amekwambia women change from a girl to a lady with time. So you girl anaweza kuwa alikuwa okay nayo, juu pia labda alikuwa shule ama kitu kama hiyo. But sasa hivi nyako a lady ameanza kukua, I want more of your time. I want more of your time. I want more of you in the house or with me. So ukikosa ku understand pia wewe tujue kuna mzee atakureplace. Na yeye asipo understand, wewe tujue kuna tunamreplace. Ndio maana wewe unamreplace na work na yeye anakureplace na watchman.
Well explained bana.
Jara.
Uko na kitu kingine? Okay, sasa mimi niko na vitu mbili hapa nataka tuelewe. Ya kwanza ni nini kumbe? Ya kwanza ni mbona mna lay all the blame to the man?
You're not blaming.
In this case, mimi nataka muunderstand vizuri. Na okay, the first question actually haikuwa hiyo kitu nilikuwa nataka kusema. The first question ilikuwa who sets the blueprint? Because life ni nuanced in the sense that one man's show inamaanisha like hakuna mtu anafaa kusetia blueprint. Kuna msee mwenye atakuja aniambie, nikibalance work na life, maze nitakuwa nimeachieve jo. To balance life na work.
Huyo ni watu, huyo ni person one. Person two atakuja niambie, "Wazee, sukuma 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 sukuma, uta make it." One person two. Sasa nitafollow gani? Who says the blueprint?
Si kimsingi, okay.
Blueprint. Ebu, try to answer.
Kimsingi ile inaenda kwako, unapata.
Tusikize pia nisikukate.
Exactly.
Tulia.
Good. Pick.
So gani inaenda kwako alafu ni ya kuambia.
Sasa for this case, unajua for this case mimi na defend the man mwenye ni workaholic. So kwake working ndio ina make sense.
Okay, sawa. Nishajua kile unataka kusema.
Hey, unasoma watu siku hizi.
Sasa kwa mind reader.
Ah, sawa. Ha?
So kimsingi being a workaholic makes sense to that guy, si ndio?
Correct.
Then before you settle with a woman, unajua a woman is an added responsibility to a man.
Thank you.
So even though you love work, uko deep into it, hufai kuchukua dem kama unajua you won't handle the responsibility. So I'd advise you to be a monk. Unapata?
You'll advise him to be a monk.
Udem ana responsibility.
Dema kuna responsibility.
Hakunayo.
Aha.
Na ndio maana ukifika nyumbani, let's assume today you go to your house kulingana na vile mmeagree na your wife.
Aha. Aha. Aha.
Kuna watu mmeagree maybe you stay at home, cook, prepare the house, make the house safe and all that.
Aha.
Na kama unaenda kazi, hizi ni kazi utafanya.
Mhm.
Na kuna vitu mmeagree na yeye as your wife. Lakini kuna vitu yeye asipo meet, unaweza complain. For example, ufike unataka hiyo conjugal right yenye ulikuwa unataka.
Mhm.
Amesema mimi sisikii kama niko sawa. Na imekuwa a habit. Akuagi tu sawa kila wakati. Na haelezi kwa nini hayuko sawa. It's not making sense.
Mhm.
That is your turn to complain because you're like, I thought na niko hapa bana, tunafanya hii kitu, as long as umempatia chance pia ku explain juu. Also women go through a lot in terms of period, hormones and all those. But wewe as a man, nani ndio head of the family? Ni wewe.
Yeah.
Nani ana set pace? Ni wewe. Nani ana create hizo opportunities za family bonding, hizo vitu zote? Ni wewe.
Mhm.
So ukimiss hizo vitu zote kutakaa ni kama kuna gap kubwa. Na hata watoto wa huyu mjamaa wakitokea kuambia, watasema my dad was always at work, never available.
Mhm.
And that is where Uncle Who came in. Uncle Who is taking us to school. Uncle Who is taking us to everywhere. Unaona? So utapata where to choose priorities. Na feel hii ni about priorities. Ukifeel priority yako ni kazi, wewe nayo tafuta secretary.
Mhm.
Yo, juu huku kwingine utafanyiwa mbaya. Wochi pale nje. Abakishi.
Again narudi kwa ile aspect ya marriage mazee ni kitu ukiingia ingia kichwa mzima.
Ingia fully.
Mm.
Ukisema by there I want to settle, make sure you've decided that I will be a multitasker.
Mhm. Mhm.
One, I'll try to balance my work rate and my home rate.
Mhm. Mhm.
Huwezi niambia
Kata.
Compromise pia.
una compromise. Sasa zingine pia marriage is about a lot of sacrifices.
Mhm.
Nasema leo bana nilikuwa nafaa nikuwe na 2 am shift. Hiyo 2 am shift bana sitaingia, nitaifanyia online ndio nikae home. Unaelewa? Like it's always about sacrifices and sacrifices and sacrifices.
Mhm.
Alafu saa zingine bana tukianza kufika miaka ingine, my brothers, tufanye kazi, tuache pesa tufanyie kazi bana.
Eh?
Tusitaki kukua the manual labor.
Watu wapende kudinyana.
Wacha tu delegate.
Ama uandike wapi?
Mpende kukula constitution.
Wacha tu delegate. Unaona ku delegate?
Man.
Ensure pesa inakuwakia.
Eh.
Isifike mali wewe ndio the manual labor kila time kila time bana, mpaka hii 20 to 30 ndio tulisema ndio sisi ndio manual labor. From there.
Comment section.
Lakini kwa comment section tuambie wewe kwanza, one, ungefanya nini huyo bwana, huyo brother yako ama huyo bibi yako?
Mhm. Na nani mwenye ako na makosa? Hiyo nataka kusoma sana hiyo.
Nani mwenye makosa? From the story vile nimewaambia, nani ako na makosa?
Eh. Eh. Juu mimi naona the wife jo.
Alafu 3.
Eh.
Kabisa, man.
Alafu 3 nini nyingine? Nini nyingine? Wa subscribe na wa turn notification.
Yes,
Kabisa man.
Like,
continue supporting our marriage kama the Point Blank crew.
Kabisa kabisa.
Stand up.
yeah, point black, point back.
Content ni genje. Point back.
Man.
Kabisa.
Wagwan.